Mbunge Didmus kufika katika kituo chao kulingana na tuhuma za yeye kuweza kumpiga mlinzi mmoja risasi, na mlinzi huyo anasemekana kupoteza maisha yake eneo la Kimilili.
Licha ya kuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge eneo la Kimilili kwa kuzoa kura 26,861 kwenye uchaguzi uliokamilika hivi majuzi, mbunge huyo mteule atahitajika kujiwasilisha binafsi kuchukua cheti chake cha ushindi kutoka kwa afisa mkuu wa uchaguzi katika eneo bunge la Kimilili. Hii ni baada ya tume ya IEBC kukataa kukabidhi cheti hicho cha ushindi kwa ajenti wa Didmus Barasa. Kwa mujibu wa idara ya upelelezi wa jinai, Barasa ambaye anasakwa kwa mauaji ya Brian Olunga ana muda wa hadi leo usiku saa 2 usiku kujisalimisha katika kituo cha polisi kilicho karibu.
We have ordered him to surrender the firearm so that we can subject it to ballistic investigations.
Kundi maalum la maafisa upelelezi limepelekwa kusaidia vitengo vingine vinavyomsaka mbunge huyo. Hata hivyo, idara ya upelelezi imeonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mtu yeyote ambaye atapatikana amemficha mbunge huyo.
Goings of what happened that day, that's why we are saying he must be somebody who is hot-tempered or somebody who had some influence. Otherwise, maybe it is something which is going to be investigated further.
Barasa alisakini ujumbe kwenye mtandao wa kijamii pindi alipochaguliwa, akiwashukuru wakazi wa eneo bunge la Kimilili kwa kumpa tena nafasi ya kuwakilisha. Zaidi ya saa 24 baada ya kisa hicho cha mauaji, maafisa wa polisi sasa wanatoa wito kwa yeyote aliye na taarifa ambayo itapelekea kukamatwa kwa mbunge huyo.
We are going to make sure that the culprit is arrested as soon as possible. I want to plead with them to keep peace because nobody wanted actually this to lose life. But because it has happened, the only thing we can do is to cooperate. And I would want to appeal to anybody who may be having information as to where the culprit is, to share this information with us so that we can go there and arrest him.
Wakati huo huo, Barasa ameelekea mahakamani kupata agizo la muda kuzuia kukamatwa kwake kuhusiana na kisa ambapo mlinzi wa mpinzani wake aliuawa kwa kupigwa risasi. Nikiripotia Darubini kutoka eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Ben Chumba.